Yes, kama kawaida tupo zetu ndani ya viwanja vya Mao, lakini Zyba Cup 2024 bado inaendelea hapa viwanja vya Mao, lakini tuko mbioni kuingia robo fainali na miongoni mwa timu ambayo leo imefuzu kuingia robo fainali ni Millennium ambayo ilishindana hapa pamoja na Usolo Magic ambayo ilishinda mabao 62 kwa 57. Tupo miongoni mwa mchezaji wa Millennium ambaye anaitwa Muhammad Ali, atatuambia kwanza kuhusiana na furaha ya kufuzu hii robo fainali, lakini pia tutajua mambo mbalimbali ambayo kuhusiana na hii Zyba ilivyokuja kwa mwaka huu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Yes, unaweza ukaniambia furaha yako ikoje baada ya kufuzu kuingia robo fainali?
Sekunde 40 zimebaki.
Nashukuru sana na hivyo inanizidishia kuwa na experience ya basket ya kitu kama hicho. Ya, nafurahi sana.
Sekunde 30
Nafurahi sana kuingia robo final kwa sababu tumekuja kushindana sio kushiriki. Ya.
Labda unaweza ukaniambia kota ya mwanzo ilikuwaje mpaka kufikia hii kota ya nne na tukapata ushindi wa kuingia robo fainali?
Sekunde 20 zimebaki.
Kota ya mwanzo tulikuwa tuko vizuri kwa sababu kuna defense tulicheza zone afu wao walikuwa wana shoot sana.
Sekunde 10, 9, 8, 7,
Kwa tulizidiwa, ila baada ya kota ya pili, baada ya half time kocha aligundua kwamba kuna makosa fulani. Kwa hiyo tukaamua kucheza man to man, tukakaba mtu na ndipo tukapata ushindi. Ya, tangu kuanzia hapo tukawa tunafunga wao tunawazuia.
Je, unauelezaje furaha yako ya kufuzu kwenye hii robo fainali?
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Je, kuna chochote ambacho unaweza ukawaahidi labda mashabiki wa Millennium?
Ya, kila kitu kinawezekana, tunajipanga, tunafanya mazoezi, tunapambana. Kwa hiyo tunategemea kupata ushindi dhidi ya ambaye atakuwa anaongoza grupu lake. Yeah.
Yes, tumeingia robo fainali. Wito wetu kwa mashabiki zetu ambao wanakuja kutuangalia, je, mashabiki wanatosheleza kuja kuangalia Zyba Cup au wanatosha?
Tunaomba wazidi kuwepo, ya kukiwa na purukushani kidogo itakuwa ni vizuri, kwa sababu kukiwa kimya kidogo hata uwanjani unakuwa umelala, lakini kama kutakuwa kuna washabiki ambao watakuwa wanafanya, yani wanakupa motivation vile, fanya hivi fanya hivi, ile ndio inakuwa inakuzidishia wewe kuwa na power, ya kitu kama hicho.
Katibu Zaiba.
Gemu za mzunguko, maana yake ile round kwenye kundi A na kundi B, tumeona mambo shamra shamra ni nyingi. Je, kitu gani kiongezeke labda kwenye hapo robo fainali ili mchezo wetu uzidi kuendelea kuwa mzuri?
Kizidi kama ni uwanjani ama ya kitu ambacho kinatakiwa kuzidi uwanjani maybe 24 seconds zile inaweza ikatupania, yani inaweza ikatupa kidogo uwezo, yani tofauti na tukiwa hamna 24 second. Kwa hamna 24 second, mtu akiwa akiongoza kwa basketi mbili ama tatu anaweza akatulia na mpira na game ikawa low. Lakini kama kutakuwa kuna 24 second, kutakuwa kuna mabishano, yani itakuwa game tamu kabisa, tofauti na hizi za kawaida. Yeah. Itachangamka kiukweli, itachangamka.
Asante sana.
Asante na wewe.